Na anayechukia ni kama nini? Hope hapa hakuna wanyama. Bwana asifiwe. Naamini hapa hakuna wanyama, sio? Nyote mnapenda mafundisho. Next time mpatikane. Amen.
Njoo, njoo, njoo.
Are you ready?
Njoo. Yeah, ready.
Amen.
Sawa.
Okay.
Nafunda nini bado?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Reuben King Musau kama nilivyotangulia kusema, na niko na kichwa cha ujumbe ambacho kwa nini hatufai kuchukia maadui zetu. Amen. Kichwa cha ujumbe ni kwa nini hatupaswi kuchukia nani? Maadui zetu. Amen. Najua chuki iko na inaweza kuwa triggered na mambo kadha wa kadha, maana kuna makwazo ambayo hayana budi kuja, sio? Na kama makwazo hayana budi kuja, chuki husababishwa ni hasira, na hasira nazo husababishwa ni mambo fulani ambayo ni matukio yamekupata wewe, lakini akiwa yale matukio yamekupata, katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 fungu la 26 inasemaje? Muwe na hasira ila msifanye nini? Msitende nini? Dhambi. Kwa sababu lazima zile hasira zitatokea, kutakuwa na matukio ya kusababisha nini? Hasira. Je, umekosewa kwa mfano na jirani yako na ndugu yako? Hata mzazi si anaweza kukosea? Hata mzazi hukosea, lakini mzazi akikukosea bado mzazi ni mzazi, na hutawahi kuwa mzee kwa mzazi wako, bado wewe ni mtoto kwa huyo mzazi wako. Amen. So mzazi wako akikukosea, kwa mfano amekukosea, huwa sisi tunafahamu kwamba tumekosewa, lakini mambo mengine huja kama mafumbo, lakini ni mafundisho. Amen. Kwa sababu unakomaa katika yale matukio ambayo unakutana nayo, si ndivyo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza pia kukosewa na rafiki yako kwa matukio kwamba, kwa mfano, kuna mwanamke amekupokonya mume. Sinilete hiyo mfano. Bwana asifiwe. Ni uchungu ama si uchungu? Unajisikiaje akikupata hayo? Yanauma ama hayaumi? Yanauma sana. Kwa mfano, mume amepokonya nani? Mke. Kwa mfano, umefutwa kazi ghafla, kwa sababu pengine umepokonywa kipande chako cha shamba, ama kuna tukio tu lolote umedhulumika kwa njia yoyote, lazima utakwazika, utakwazika. Lakini hatufai kuchukia walioyasababisha yale. Bwana asifiwe. Hatufai kuchukia wala kuwakasirikia wala kuwanunia wala kuwafuria. Na kuna watu tuna tabia za kutema mate. Ukiona adui yako unafanya nini? Iko ama hakuna? Tabia za kibinadamu. Muwe na hasira ila msitende dhambi, na jua lisichwe ikiwa uchungu wenu bado hujafanya nini? Haujawatoka. Kwa sababu lazima tuwe na hasira kwa sababu ya yale matukio, lakini hasira zisikawie ndani. Bwana asifiwe. Hata mimi ukosewa nikakasirika dakika ngapi? Kwani dakika 2 ni nyingi? Dakika 2 kwani tutakuwa tumemaliza kuondoka hapa? Si imeisha? Na nimepata shughuli, nimejipa nini? Na nina amani na niko na afya zangu. Bwana asifiwe. Sasa kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya yapi? Ya hayo, Biblia inatukataza kuchukia maadui, kwa sababu chuki huzaa kisasi na kuharibu uhusiano wetu na Mungu. Badala yake Mungu anataka tuonyeshe upendo, kwani kuwapenda na kuwaombea wanaotudhuru kuthibitisha kuwa wana wa Baba yetu aliye.
Mbinguni. Bwana asifiwe. So wewe ukiwa unaweza kuchukia adui, unajiletea madhara mwenyewe, kwa sababu you disconnect yourself from your creator. Si kama tunaelewana? You disconnect yourself from who? Your creator. Wakati unachukia adui yako, sitaki kuongea kuhusu jirani, sitaki kuongea kuhusu mzazi, sitaki kuongea kuhusu ndugu. Hata pasta wako anaweza kukukosea, si bado atakuwa ni adui yako. Sasa unachukia nani? Adui. Unakasirikia nani? Unakasirikia nani? Adui. Unafanya yule mtu anakuwa mtu mbaya kwako. Lakini kuna jambo moja mimi nimejifunza. Bwana asifiwe sana. Mnajua nikiamka asubuhi kitu cha kwanza huwa nafanya? Eh? Nikiamka asubuhi saa 10 ama saa 9 nikiamka, mimi ndio time zangu za kuamka. Nikiamka kwanza huwa niko na credit zangu nimeziandaa kila jioni nikilala. Bwana asifiwe. Kuna nini nimeandaa? Credit. Najua mkisikia credit mnasema ni ya Safaricom ama ni ya Airtel ama ni ya Orange ama ni ya nini. Bwana asifiwe sana. Credit zangu huwa naziweka tayari ile jioni nikilala. In case, sema in case. In case nikiamka. Maana naweza kulala na nikaenda moja kwa moja. Nikaenda moja kwa moja. Tukaonana wapi? Bandarini. Kwani kufa ni dhambi? Kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa nikilala naandaa credit zangu naziweka tayari. Sasa ile itafika tu time hiyo, time yangu saa 9 ile nimepanga kuamka, nitaamka hiyo time, nachukua credit yangu na charge. Unajua ni credit ya nini? Unajua ni credit ya nini? Msamaha. Nini? Inaitwa nini? Msamaha. Credit yangu ni nini? Msamaha. Nachukua na ichaji kwa simu yangu, inajaa, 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 alafu ndo naingia maombi. Amen. Na nitakuwa naendelea na maombi nikakwazwa nikiwa katikati ya nini? Nitasamehe. Kwa hiyo ya kwanza na chaji nini? Msamaha. Na ichaji, na ichaji mpaka nasikia imechaji kabisa. Najua hapa wale ambao mnajua mambo ya magari yale mazito, asubuhi likingurumishwa liondoki kwanza. Linapigwa nini? Linajazwa upepo, linajazwa upepo, linajazwa, linajazwa mpaka likiondoka sasa cha, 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 limejaza upepo. Ili sasa hapo likifika mahali panahitaji break, akiguza tu ni kama kunu. Bwana asifiwe. Ni kama nini? Bwana asifiwe sana. Tena anagusa tu ile touch, ile break, anaigusa tu kidogo, imesimama. Na akitaka kupunguza, anagusa tu kidogo. Inafanya nini? Inapunguza kidogo mwendo, alafu kule mbele inaenda. So mimi nikisha charge, nikiingia maombi, I am free. Kwa hivyo naweza kosewa nikiwa naendelea na maombi, si ndio? Nikikosewa mimi, hata nikikatizwa maombi, bado nina msamaha wa kusamehe. Bwana asifiwe. Si ati sitakwazika, si ati sitashtuka, si ati sitaumia, si ati sitakasirika, lakini nitasamehe hapo kwa hapo. Na tena mimi zamani kabla sijaokoka ilikuwa nikikasirika nina vibrate kama simu za kisasa. Mshaona simu za kisasa zilikuwa zina vibrate? Huwa ziko vipi? Tena ubaya hiyo ni kale kamulika mwizi. Nilisikia kijana mmoja juzi anaambia kanaitwa Katenje. Kanaitwa hivyo sio? Kakinguruma basi hapo mnaweza msilale hapo nyumbani kama kwa saa 6 usiku. Huwa mnasikiaje? Kelele, vibration piga. So nilipookoka nikagundua kuchaji msamaha, nikawa na uchaji kila siku ya kalenda, nikiamka na uchaji. So nikikosewa tunasamehe na ninakuwa huru. Kwa nini? Faida za kusamehe ni hizi: haupati magonjwa inaitwa high blood. Tunaelewana?
Ya pili ni nini? Ulcers. Tunaelewana? Alafu ya tatu iko nyingi, madaktari wako hapa, najua madaktari mpo. Kutosamehe ni hatari. Ni kama hujawahi kosewa na unataka kujua kukosewa ni nini, jikosee mwenyewe kwa kutokusamehe. Utakuwa umejikosea kuliko mtu amekupiga ama nini, ngumi. Kama ushaipigwa ngumi, nani hapa ashaipigwa ngumi? Hamwezi inua mkono kwa sababu ni aibu. Lakini kama unajua uchungu wa kupigwa ngumi na ukasirike, basi kutosamehe ni uchungu zaidi kushinda ngumi ama kofi. Ni hatari wewe kutosamehe. Afadhali usamehe, wachilia, fungua. Bwana asifiwe. Tunasikia vile ameni zimekuja zikiwa ziko hazina nguvu sana. Bwana asifiwe. Hapa kuna watu hawajasamehe. Ninajua na leo mnaachilia. Nasema leo mnaachilia. Leo mnaachilia. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 fungu la 44 nasemaje? Yule amepata asome mara moja, tuende mbele kwa jina la Yesu. Yule amepata nani?
Mathayo 5:44.
Aha.
Lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi nawaambia,
wapendeni adui zenu,
wapendeni adui zenu,
waombeeni wanaowaudhi.
Waombeeni wanao. Sasa hapo kwa kuombea wanaotuudhi kuna swali. Nini? Swali. Tunawaombea nini? Tunawaombea wakufe? Si ni ukweli? Lakini ninyi hamjaisikia watu wakiombea adui akufe? Nani hapa ashaiombea adui akufe? Mimi nishawahi siku moja. Siku ile nilikuwa mtoto wa kiroho, sijui. Niliombea adui akufe. Kwani ni mimi na huyu dada peke yetu tunaongea ukweli hapa? Hamjasema akufe katika jina la Yesu huyo. Hata mahindi yake yasizae kabisa katika jina la Yesu. Hamjalifanya? Nauliza, hamjalifanya? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninasema hivi, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mfanye nini? Ili mfanye nini?
Mpate kuwa wana wa Baba.
Wa nani?
Wa Baba mbinguni.
aliye Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, musamehe, forgive. Na kama huwezi kusamehe, you are not a Christian. Wewe si Mkristo. Bwana asifiwe. Haijalishi unasema haleluya ngapi kwa siku, ama Bwana asifiwe sana kwa siku mara ngapi, wewe hauna tofauti na makaburi yaliyopakwa chokaa. Huna tofauti na kibao ambacho kiko pale barabarani kimeandikwa, hii kanisa inaitwaje? Hope Gathering Center. Huna tofauti na hicho kibao. Kinasema Hope Gathering Center, lakini hicho kibao chenyewe sio Hope Gathering Center. Sijui kama tunaelewana. Kinaeleza kuhusu Hope Gathering Center, lakini kwani hicho kibao si kiko pale kwa mwana? Kwani hicho kibao ndicho Hope Gathering Center? Lakini kinasema kwa hicho ndicho Hope. Hope ni wapi? Ni vision. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unasema Bwana asifiwe, lakini si Mkristo, wewe si mtoto wa Mungu. Na Mungu hakujui wala huna lebo yoyote ya kuonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Huna tofauti. Saidieni hapo. Oh. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Huna tofauti na hicho kibao ambacho kinasema Hope Gathering Center. Na Kibao kimeandikwa hospitali. Taja hospitali moja ambayo iko hapa Malindi. Maimunu Hospital, si ndio? Ama ni kliniki? Hicho kibao ni Maimunu. Hata utakaa hapo unafikia ni Maimunu, utatibiwa na nani? Hakuna. Mkristo anasema Bwana asifiwe, lakini hasamehi. Yeye si mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unaweza kusamehe, wewe umekuwa mtoto wa baba yako aliye mbinguni. Kwa nini? Kwa maana yeye huanyeshea mvua. Hata leo asubuhi amefanya nini? Amenyesha. Hata wengine hapa tumeamka kuchelewa kwa ajili ya hiyo mvua, na Mungu ametunyeshea wema na wabaya. Hata wale mnaita azai wamenyeshewa na wameteka maji, hata hawakwenda kununua mtungi wa maji, wamekinga maji ya mvua wanakunywa, na Mungu anawapenda. Maana Mungu huonyeshea mvua wema na wabaya. Hata wewe ukiwa umeanza kusamehe na ukapenda adui yako, basi wewe una tofauti na Mungu. So unasikia amen vile zinaenda amen, amen, amina. Kwa sababu nagusagusa mahali. Bwana asifiwe sana. Ili mpate kuwa nani? Wana wa baba yenu aliye mbinguni. Point number 1. Niko na point ngapi? Niko na point ngapi? Hiyo ni introduction nilikuwa nakupatia. Mfano wa upendo wa Mungu. Point number 1. Mfano wa upendo wa nani? Mungu ni mwema kwa wote, huwajalia wema na waovu, jua na mvua. Wapenda maadui huonyesha tabia kama ya Mungu. Kwa hivyo ukipenda adui yako, ukipenda adui yako unaonyesha tabia ya Mungu iko ndani yako. Bwana asifiwe. Si Mungu anasema kaeni ndani yangu nami ndani. Sasa ukikaa ndani ya Yesu si unaweza kusamehe? Lakini ukiwa uko ndani ya Yesu huwezi. Kuna nini? Ni vision. Hutaweza kusamehe kwa sababu Kristo yuko ndani yako na wewe hauko ndani ya Yesu. Kwa hiyo tabia ya Mungu kama haiko ndani yako, kusamehe huwezi kusamehe. Na mtu ambaye hawezi kusamehe, wacha nikwambie. Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako kama na jirani karibu. Mwambie mtu ambaye hawezi kusamehe. Tena angalia jirani yako, usiangalie mimi peke yangu. Angalia jirani yako. Mimi si jirani yako. Angalia jirani yako, mwambie mtu ambaye hawezi kusamehe humeza dawa akitia kwa mdomo kama githeri, kama pilau. Meza madawa, anachanganya madawa hapo na mengine ya herbal, anachanganya, anachanganya, anachanganya madawa, alafu anameza ili sasa asimame kwa nguvu za dawa, lakini sio nguvu za nani?
Ndio ushike. Utashika tu. Tutashika hivi. Naangalia.
Ni hivyo ama sivyo? Na nikiuliza hapa nani amemeza madawa leo asubuhi, utasikia ah, mm, mm, mm. Lakini madawa amefanya nini? Amemeza. Bwana asifiwe sana. Wakati unasamehe, you are setting yourself free. Bwana asifiwe sana. Point number 2. Kuvunja mzunguko wa ubaya. Point namba ngapi? Kuvunja mzunguko wa ubaya. Tunaweza kuvunja mzunguko wa nini? Wa ubaya. Na haimaanishi kwa sababu wewe unachukia fulani na mimi nifanye nini? Kuna watu unajua wako hivyo. Eh? Iko? Kuna watu wako hivyo. Na askofu hapa akipointi fulani aseme huyu ndiye pasta wa hii kanisa. Mwingine anasimama anasema kama huyo ndiye pasta amechaguliwa hapo, hiyo kanisa siendi. Ah, siendi. Si amechaguliwa kwa pasta. Huyo huyo siendi. Hata kwa sababu tu juzi alikushoka. Tena kwa bahati mbaya alikuwa anarudi nyuma bahati mbaya na hakujua kama kuna mtu. Nani ako na side mirror? Naongea tu mambo rahisi ambayo hutokea kwa watu kawaida. Si unaweza rudi nyuma bahati mbaya. Kama huyu dada naona na viatu vingine kwa hivi sasa kanyage na hiyo nini hapa hii ya nyuma, hiyo ambayo iko juu juu kama breki ya Honda. Sasa akushoka na.
Alafu ulikuwa na open shoes, amekanyaga kidole, amekuumiza, hajakuumiza, na amekuchukua, lakini anasema kwa sababu huyo ndiye amechaguliwa, hiyo kanisa sikanyagi. Umeweka kisasi tayari, na unazunguka ukiambia kwa watu fulani fulani si mtu mzuri, fulani si mtu mzuri. Hata hakunaambia pole, angalia kidonda vile nimekaa sasa. Ni mwaka wangapi?
Lakini ngoja tumia ikizima ile.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako muulize, kwa nini haujasamehe? Hiyo ni pointi ya pili, kuvunja mzunguko wa ubaya. Kulipiza kisasi au kuchukia hakuondoi uovu. Wakati unalipiza kisasi ama unachukia, hakuondoi uovu uliotendewa. Amen. Bali huongeza uovu. Biblia inasisitiza kushinda uovu kwa wema. Biblia inafanya nini? Inasisitiza kushinda uovu kwa wema. Mwaka wa 2026. Mwaka gani? 2026. Nilifuatwa na jirani yangu akanambia, ni mzee hapo kwa mtaa, akanambia, baba, kuna ile ploti pale nataka nikuuzie, utaichukua? Nikamuuliza, kwani ploti ni pesa ngapi? Akasema 30,000. Nikamwambia, ah, hakuna pesa. Hakuna nini? Lakini sasa hiyo nilikuwa na 16,000 kwa mfuko. Nikamwambia, lakini hakuna pesa. Saa hii hakuna pesa, tafuta mtu mwingine umuuzie. Akasema hapana, nitakuuzia wewe, nataka nikuuzie wewe. Nikamuuliza iko wapi? Akasema ndio ile. Twende. Tukaenda mpaka hapo, tukaiangalia vizuri. Nikamwambia simama pale, unasema ni mpakani. Nikasimama. Nikamwambia nenda mpaka mwisho, akaenda mpaka mwisho 117 feet. Nikaenda nikasimama hapo, nikamwambia haya, nenda hivi 50. Kaambia nenda hivi 117 feet. Nikamuuliza ni hapa? Akasema eh. Nikamuuliza nitaamini vipi kwamba wewe unayeniuzia ndiye mwenyewe? Akasema uliza kila mtu hapa, na mimi ndio nimegawa mashamba yote. Basi nikaenda nikauliza, nikaambia huyo kama amekupa, amekupa, chukua. Tukaenda kwa hoteli ilikuwa inaitwa Palantine. Unajua Palantine? Kwa pale soko la zamani. Bwana asifiwe. Kwa tukakaa pale. Tukafanya mkataba wa kuandikishana, nikachukua plot. Nikalipa 16,000, ikabaki 3,000, 14. Nikasema hizo 14 nitakulipa nikizipata, hata kama ni mwaka ujao, lakini nilijua hata kesho yake nitazipata. Bwana asifiwe. Nikaenda, kulikuwa na msimu wa mvua, nikapanda mahindi. Nikapanda nini? Mahindi. Panda mahindi, alafu nilipoyapanda niliyapanda na mbolea, alafu mvua ikanyesha, yakamea, nikalimia, ikanyesha tena, nikalima tena, nikaweka mbolea, nikalima tena, nikafanya top dressing, nikapiga dawa na ikadawa dawa ya kichwa. Mahindi yalizaa kama hivi, hindi moja hivi hivi, shina moja mahindi matatu manne, matatu manne, matatu manne. Mwenye alikuwa amelima hapo mwanzo akaja akasema, unaona uchawi wa Wakamba ndio huu. Uchawi wa nani? Kisha aliongea hakujua mimi namsikia. Huu ndio uchawi wa Wakamba. Yule mwenye atakuza haya mahindi ataenda nyumbani apike, lakini akimeza tu atafura tumbo akufe. Ametangaza hatari. Akaenda akachukua acid. Mnajua acid? Akanunua mtungi wa lita ngapi? 20. Lita ngapi? Kwani ni pesa kidogo? Akaja akamwagilia mahindi wewe, yamezaa na yanakomaa, akamwagilia mahindi. Alipomwagilia iligusa yale mabua, yakaanza kukauka kipande tu. Mimi nilipokuja asidi nyingine mwaga chini, hata mchanga umebadilika rangi, mahindi yameanza kukauka. Nikaangalia nikasema, huyu ameharakisha haya mahindi kukauka, wacha yakauke haraka. Alafu nikatoka, watu wakasikia nimesema hivyo, nikarudi mpaka nikarudi kwangu. Mahindi yalipokomaa vizuri, wacha niwaambie, nilikuwa nakatia jirani nikimpa hivyo asema ah, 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 hapo panatoka tuhindi saizi hii, wewe unatoa mahindi saizi hii hivi, na alionekana akimwaga acid. Do you know what I did? Nilivunja mahindi nikampelekea kwake yale ambayo hayana acid. Kama my friend, kula mahindi ndio haya, usikie mahindi vile yako sawa. Akasema Hayo hapana. Rudi na mahindi. Kwanza daktari aliniambia nisile mahindi. Nikamuuliza unakula nini? Unakula wali mweupe? Ah, hata wali mweupe niliambiwa nisile. Okay, unakula chapati? Nasema eh. Sasa nikakununulia unga wa ngano utakula? Akasema usininunulie. Nikamwambia hebu njoo. Tukaenda. Tulikwenda dukani nikasema mpatie mifuko miwili ya unga wa ngano. Akasema a a, sitaki. Aliporudi kwa nyumba akagongwa na chuma mguu akafura. Nikatoka nikachukua gari yangu, nilikuwa na gari, nikampeleka hospitali. Tulipofika pale nikalipa kila kitu, akatibiwa pale kwa Chengo. Unajua kwa Chengo? Pale Ebeneza, ilikuwa kule Ben House. Thank you. Huyu ni rafiki yangu, tumekaa miaka kutoka 90s. Huyu tunajuana kutoka 90s. Hata huyu dada alikuwa ameketi hapa. Tunajuana kutoka Kisumu miaka ya 90s. Long time. Nikalipa hospitali akatibiwa akapona. Bwana asifiwe. Nililipiza kisasi. Nililipiza kisasi. Kitabu cha Warumi mlango wa 12 nasemaje? Fungu la 21. Naona sikia mtu amekariri Biblia huko, memory verse. Inaitwa hivyo sio? Sishinde na ubaya bali ushinde ubaya kwa wewe. Mstari wa ngapi? Nimesema 21. Yule amepata atusomee 19. Anza hapo 19. Soma tu kwa sauti.
Nasema, wapenzi, msijilipize kisasi.
Wapenzi, msijilipize. Kuna watu ambao hawasomi Biblia. Next time nikija hapa nikikuta huna Biblia nitakutuma ukalete mzazi. Haja aelezee kwa nini hauna Biblia. Na usilete ambayo imepasuka. Bwana asifiwe. Inasema wapenzi, soma. Nani alikuwa anasoma?
Msijilipize kisasi.
Wapenzi, msijilipize kisasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapenzi, msifanye nini? Msijilipize kisasi. Alafu enda mbele. Ama alikuwa na kariri nayo.
Bali ipisheni ghadhabu ya Mungu.
Bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Ehe, endelea.
Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi.
Mungu amesema kisasi ni juu yangu, nitafanya nini?
Mimi nitalipa, anena Bwana.
Nitalipa, Asema Bwana. Endelea.
Lakini adui yako akiwa na njaa,
Lakini adui yako akiwa na nini? Adui yako akiwa na nini? Fanya nini?
Mlishe.
Akiwa na kiu, Ufanyapo iko unafanya nini?
Mnyweshe.
Unampalia ama unampalilia? Kupalilia ni kufanya nini? Ni kulima, kutafuta ule mchanga ili upate nguvu ya kuingia maji vizuri. Unapalilia vizuri. Tenda wema, tenda wema, tenda wema kwa jirani yako. Ngoja niwaambie nini, kama hamjui kulipiza, kulipiza kuzuri ni kule kwa kutenda wema kwa mbaya wako. Hiyo ndio unalipiza vizuri, unapalilia yale makaa kabisa, ili ile ghadhabu ya Mungu ikimwagika hapo, ndio ile maumivu yanapata nguvu vizuri. Na usijaribu kumhudumia adui yako ukiwa na hasira. Kuwa na moyo wa upendo, achilia, funguka, be free. Tunasikia hizo amen vile zinaenda. Hey. Hey. Inauma, inauma sana, lakini ukifanya hivyo unapalilia makaa kichwani hapa kwa utosi. Lakini watu hatusamehi kabisa. Mwingine anasema utanijua mimi ni Mkamba, utanimanya mimi na nini Mgiriama, utajua mimi ni Mgiriama, Mgiriama original. Mimi ni mtu na shughuli zangu. Utajulikana na nani wewe? Ndugu yangu, tena ukijaribu kusema kumwambia adui yako kwamba utanijua mimi, akienda pale polisi unafungwa ama ufungwe? Tena afadhali tupate Biblia ili tusifungwe. Ukiona mtu amekosea, usiongee neno mbaya. Hata kama utaenda kwa ukuta hiyo kuongea hapo, usiongee kabisa kabisa. Usijaribu. Funga mdomo wako, lia kidogo, Asifiwe. Wacha niwape siri. Kama wale mko hapa hamwezi kusamehe mtu ambaye amekukosea, ukikosewa kuanzia leo, enda ujifiche kwa nyumba yako, kwa room, upige magoti hapo ulia, ama kwa kitanda hapo ulia kabisa mpaka kile kitanda kijae machozi, alafu utoke nje. Kuliko uongee neno, nyamazia kwa uchungu hapo ndani, enda kwa kitanda hapo ulale, upige nduru zako, ukimaliza toka, oga uso, jipe shughuli. Bwana asifiwe. Wachane na wabaya, wafate ubaya wao. Hapo Biblia inasemaje hapo mbele? Imemalizaje? Last verse.
21.
Ehe.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya. Bwana asifiwe sana. Mimi siku moja nilikuja kukopwa na mtu mwingine, nilikuwa namheshimu, nikamkopesha shilingi 5,500. Alafu nikamwambia niletee shilingi 5,000. Elfu ngapi? Tano. Usiniletee kama 500, niletee ngapi? Tano. Si ati nilikuwa nimejaa, alikuwa na shida. Na akaniambia anasafiri anaenda Rwanda, akirudi atanipatia pesa yangu. We, aliporudi nilipompigia simu, aliniuliza unasema kuhusu nini? Nikamwambia, si ni ile deni yangu. Gani? Gani? Unanidai? Si nilikukopesha baba, hata umesahau wewe. Wewe tuliandikishana wapi? Kaambia, si hapa umekuja kunikopa mbele ya watoto wangu hapa mpaka we tuheshimiane. Na akakata simu. Nikatoka nikaenda kwake. Nilipoenda kwake sitakwambia kwake ni wapi na sitakwambia yeye nani. Nilipofika kwake, kwanza si kitambo, si kitambo. Si kitambo. Nafikiri ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8, akaja mwezi wa 11. Na kwamba alikuja kunitukana matusi yenyewe mbele ya mke wangu. Wale wanamjua mke wangu. Mnamjua mke wangu? Hamjui mke wangu? Ni msichana mwingine mfupi mrembo wewe. Bwana asifiwe sana. Alinitusi matusi wewe mbele ya mtoto wangu, mbele ya mke wangu, akanitusi, nikanyamaza, sikukasirika, nilikuwa na amani ndani ya roho yangu. Akatukanana, akatukanana, dakika 30 mwanaume mwenzako anakutukana mbele ya familia yako. Ni mwanaume gani hapa anaweza? Ha? Mwingine anasema wewe pasta mjinga sana. Mimi ningemuonyesha. Tena bila ananitukana, kuna kamera hapo kwangu, CCTV zina rekodi kila kitu. Na hiyo data niko nayo mpaka leo. Akatukana dakika 30, akaongeza 5, akaongeza tena 5, ikawa 40. Akamaliza na akatoka hakuaga. Na akanambia usiwahi kanyaga kwangu hata siku moja, wala kunipigia simu wala kunitumia ujumbe kwamba unanidai. Na mimi nikanyamaza. Alipotoka nikaambia mke wangu, poleni kwa yaliyotokea. Poleni kwa yaliyotokea. Na hayo ndiyo makwazo, hayana budi kuja. Yashatokea, kwa hivyo msameheni huyo, achaneni na yeye. Na nikanyamaza. Mpaka leo sijampata. Sijampata. Na nina amani, hata nikimwona roho yangu haishtuki. Damu yangu haishtuki. Na sina chuki na yeye, na sina ubaya na yeye, na nina amani na yeye. Nani anajua kama sijalipwa mpaka leo? Mungu ndiye anajua, si mimi. Hata wewe hujui. Lakini Mungu anajua kama nishalipwa ama sijalipwa. Mwingine anasema wewe hujui vile mtu akikosewa huwa anasikia. Najua mimi. Najua vile mtu huwa anasikia. Bwana asifiwe sana. Point number 3 ambayo ni ya mwisho. Kutambua adui halisi. Si unaona hapo ndio muhimu sasa. Kutambua adui. Mbona hatuko pamoja? Kutambua adui halisi. Vita vyetu si vya damu na nini? Tunapambana na nguvu za kiroho. Hivyo hatupaswi kuchukia wanadamu wenzetu. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu amekutendea ubaya, jua sio yeye na sio kupenda kwake. Ni spirit ambalo liko ndani ya.
Unajua mwenye amenikosea na akaja kunitukana mbele ya mke wangu na wanangu, tena kwangu na CCTV na mrekodi, ningempeleka polisi na nitoe hiyo clip, angefungwa sana, si kidogo. Lakini sikumshtaki na sikuongea, na kwanza in fact niliomba familia yangu msamaha kwa yale matukio. Nafikiri hata mama askofu ukimuuliza mke wangu atakwambia hiyo story. Atakupa hiyo, atakwambia, nakwambia mtumishi wa Mungu alinyamaza tena, alikuwa na raha, nikimwangalia roho yake hata sura ako na amani, nilikuwa na amani kabisa. Huwa anacheza na shilingi 5,000 wewe. Unajua hapa wengine wanasema mtu wa Mungu 5,000 wewe. Mtu anachukua 5,000 zangu hivi hivi. Ah, mimi hapana, ingemwagika hapo damu. Kwangu haimwagiki. Bwana asifiwe sana. Inapaswa tutambue adui halisi. Wale maadui tuko na wao si hawa wanadamu ambao unawaona. Bwana asifiwe. Nani yuko hapa ambaye ashachukiwa na mtu ambaye yuko hapa? Tufanye mfano. Ah, okay, sawa. Wewe ambaye uko hapa na ushakosea mtu ambaye yuko hapa, hiyo ndio nataka, ndio, si ndio? Ndio, si ndio? Mtu ambaye yuko hapa na unajua ushaikosea mwenzako hapa, hebu ni mmoja simama kama ushawahi kosea mtu hapa. Mbona mnafunga roho zenu? Mbona mkoseana? Kwani nyinyi ni watakatifu sana? Nani hapa ashaikosea mtu mwenzake hapa? Si mseme tu mmoja, inua mkono. Kwani uoga ni wa nini? Mimi sipigi mtu, sitakutuma ulete mzazi. Nani hapa ashaikosea jirani yake hapa mwenye mnashiriki pamoja? Yaani wewe uko hapa na ulikosea mwenzako ambaye mwabudu pamoja. Ni nani? Hebu inua mkono. Inua mkono. Ah. Asena, asena. Mmeokoka sana hivi. Ha? Mbona mnaogopa? Huyu wa kamera hata wachukua. Na akichukua bahati mbaya nitaifuta kabla sijaipost kwa system. Bwana asifiwe. Baba njoo. Njoo. Huyu baba amenifanya nikanywa chai nyingi sana asubuhi. Nilikuwa sitaki kunywa chai leo amenifanya nikanywa. Ndugu yangu njoo. Huyo ndugu yangu na huyu dadangu tumejuana kutoka 90s. Nipo dada? 90s. Simo ndogo tumeishi huko. Kwa mfano huyu baba anamkosea huyu baba. Tunaelewana? Huyu amemkosea. Wakati huyu amekosea huyu baba, huyu akimkasirikia huyu kwa sababu amekosewa na huyu, atakuwa anafanya makosa. Kwa sababu atakuwa anakasirikia huyu mwili, hata akiona hii sura anaona mwili, hajaona roho. Tunaelewana? Amekasirikia nani? Mwili. Hajakasirikia nini? Roho. Na huyu amekosewa ni ile roho ambayo iliingia ndani ya huyu ikafanya huyu akakosea. Ndio maana Mungu akasema nitatia roho mbaya ndani ya Farao hata waachilia wana wa Israeli. Ni nini ilikuwa inafanya Farao azuie wana wa Israeli? Roho ambayo ilikuwa ndani. So nataka tuchukue mfano huu wa kutambua kwamba huyu baba akikosea huyu, si kwamba huyu amekosea huyu kwa ile yeye muonekano wake, bali ni ile roho iliingia ndani kibahati mbaya ikafanya huyu mzee akakosea mzee mwenzake. Na huyu ndugu akitambua kwamba ni roho ilikuja kuomba nafasi. Bwana asifiwe sana. Waefeso mlango wa 4 fungu la 27 inasema nini? Waefeso 4:27 inasema nini? Nani anasoma?
Nasema,
Aha.
wala msimpe Ibilisi nafasi.
Wala, twende pamoja. Wala msimpe Ibilisi. So huyu ndugu akikosewa na huyu, alafu abebe mzigo wa kumchukia huyu ndugu, na kwa huyu hajafanya makosa. Huyu hajafanya makosa, lakini huyu atakuwa amempa Ibilisi nafasi kwa kumchukia nani? Sijui kama tumeelewana. Tumeelewana vizuri? Huyu baba amekosea huyu, lakini huyu akaamua kumchukia huyu. Sasa huyu mwenye kukosa hajafanya makosa, ama huyu amefanya makosa? Lakini amefanya nini?
Lakini amemkosea. Lakini huyu akichukua hatua ya kuchukia ndugu yake ama mzee mwenzake, sasa huyu ndiye anafanya makosa, huyu hajafanya makosa, kwa sababu ile roho ambayo ilikuwa ndani ya huyu ikasababisha makosa hapa, huyu anachukua hatua ya kuchukia huyu, sasa huyu anachukua hatua ya kuumiza huu mwili, lakini roho chafu iliingia ama makosa yalitokea bahati mbaya, huyu anabeba uchungu miaka yote wakasirikia. Sasa hata kama huyu ndugu ana mazuri, akienda kumwona huyu baba, huyu baba akataa kumsikiza huyu na alikuwa na mazuri, atasaidika kweli? Kwa sababu huyu ndugu bado anabeba uchungu, lakini huyu alisahau kwa sababu hayakuwa makusudi. Bwana asifiwe sana. Asanteni ndugu. Wapigeni makofi. Kwa hiyo maandiko yanasema wala msimpe ibilisi, lakini 26 imesemaje? Imesema muwe na hasira ila msitende dhambi, na jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Sasa kama uchungu utakuwa umewatoka kabla jua lizame, mtakuwa mjampatia ibilisi nafasi. Lakini jua likizama na bado nasema haki ya Mungu. Unajua kuna watu wasemanga haki ya Mungu, haki ya Mungu. Kigiriama kusema haki ya Mungu unasemaje? Eh? Huyu Mulungu ameona mambo. Na mwenye anasema hivyo ni Mkristo. Haki ya Mulungu ananimanya ni Mgiriama. Anijua mimi ni Mgiriama. Kama mimi si Mgiriama atajua. Na ni saa 5 usiku anaongea maneno. Wapendwa, saa hiyo ushampatia ibilisi nafasi. Na ukiomba maombi yako Mungu asikii, anasikia lonzo. Anasikia nini? Lonzo. Na ndio vile Wakristo wengi tulivyo leo hapa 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 hapa. Bwana asifiwe. Tambua adui halisi. Vita vyetu si vya damu na nyama, tunapambana na nguvu za roho. Hivyo hatupaswi kuchukia wanadamu wenzetu. Amen. Kwa hivyo Waefeso mlango wa 6 fungu la 12 inasemaje? Mlango wa 6 fungu la 12 inasemaje? Waefeso.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Nani huyo anasoma? Mimi sijaona mtu anasoma. Oh, ni wewe ndio unasoma? Anasoma sasa. Aha. Kwa maana
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Unasikia? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nini? Ya damu na nyama. Maana hii ni nyama. Si unaona hii ni nyama? Ile iko ndani inafanya ibonyee bonyee, ukibonyeza inabonyea nini? Ni damu. Na hii inabonyezwa ni nini? Ni nyama. Kushindana kwetu si juu ya damu na bali ni nini?
Bali ni juu ya falme na mamlaka.
Bali ni juu ya falme na nini?
Mamlaka.
Endelea mbele.
Juu ya wakuu wa giza hili.
Ngoje, juu ya wakuu wa giza katika
Juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Juu ya majeshi ya pepo
wabaya katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hapa angalia jirani yako. Angalia tu jirani nikwambie kitu. Sasa katikati ya wewe na jirani yako, hebu jaribu ufanye hivi hapo katikati hapo kwa hiyo hewa. Fanya hivi, fanya hivi. Jaribu muanambie kama utashika kitu. Hapo hapo katikati hapo. Kuna kitu unashika. Ulimwengu wa roho unakaa hapo sasa. Ulimwengu wa roho unakaa wapi? Hapo ndipo penye vita, ile vita hujaiona. Hapo ndio shetani anaweza kufunga kitu hapo, akakutia karoho, akakufanya mwenzako vibaya. Ndio unaona ukipatiwa, ukienda ku withdraw pesa, unaenda kutoa shilingi 5,000, ukipatiwa 6,000, unazihesabu haraka haraka, alafu unatia wapi? Naona vile mnacheka. Alafu unasema hii ni riski Mungu ameachilia. Kiendacho kwa mganga. Kwa hivyo hapa kuna waganga. Nani hapa ashaifanya hivyo? Watu hapa wameokoka. Bishop hapa. Eh? Hapa watu wameokoka wanaenda mbinguni. Parapanda sasa hivi kulia. Ah, ndio maana Bwana. Hey! Unaenda kwa mama yake pale kwa ile duka yake, unaenda kununua maji. Wamepatana shilingi 50.
Ule mtoto wake anaona ni 1,000, anakurudishia shilingi 950. Unasema kiendacho kwa mganga, na Mungu ameleta na amejibu amejibu kwa wakati. Ah, inatokea ama haitokei? Wapendwa, mbona muinue mikono kama mshayafanya haya? Matatu tu hapa tuko na matongoni, unalipa pesa, kondakta anakosea na kurudishia chenji zaidi, na badala useme hii ni chenji zaidi, unasema ngoja ngoja ngoja, kuna kitu nimesahau hapo Kijiwetanga, wacha nirudi hapa sasa hivi, nisimamishie, nisimamishie hapa. Nateremshwa, teremshwa, unaingia kama msituni, alafu unatoka unatafuta gari nyingine unapanda. Si pesa imeingia, riziki imeingia, amejibu maombi kwa wakati, amejibu maombi. Alafu na hiyo wimbo, amejibu
Wakati Bwana amejibu haja ya moyo.
Jamani,
Jamani, Yesu amefanya.
Kweli Bwana ametenda. Na kumeumiza biashara ya mtu, hata anaenda akilaani. Wacha nikwambie, kama una gari na unapitia mahali na ukakanyaga maji yakaruka yakagonga mtu kwa nguo yake, anaweza kukuapiza mabaya atakayokuishi na wewe milele. Sijui kama tunaelewana. Anaweza kuapiza, na wacha nikwambie, kuna watu wanajua kuapiza, kuna watu wanajua kuachilia maneno mazito ya uchungu na hasira na ya kupate. Wacha nikwambie ndugu, usitamani kutendea mwenzako ubaya. Wacha nikwambie, usijaribu kutendea mwenzako mabaya. Hata wale wasichana mko hapa, hata upokonye msichana mwenzako chai, shauri yenu, utaapishwa. Sio utaokoka na uko kanisani na Yesu ni Bwana. Utaapiziwa mabaya. Kuna watu wana ulimi mbaya, na tutakuombea hapa mpaka tuchoke, na wewe ndiye sababu na hutawahi funguka.
Amen.
Si mnasema kiendacho kwa mganga akirudi? Sasa wewe si ndiye mganga? Si kimeenda kwako? Kitarudi vipi? Tubu. Na watu hawezi tubu, ndio sababu nasema hapa inua mkono. Hakuna mtu anainua mkono. Wananiangalia wanasema lakini wewe huelewi wewe. Mimi nipate aibu hapa. Si tima kama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye wapi? Maana yeye huwanyeshea mvua wema na wabaya na waovu, hata wachawi. Hawa ambao mnaona tu akilala nyumba, unaona miguu yake akiwa ndani, hata miguu imepasuka pasuka hiyo, unaweza kuweka sumu ni hapo ndani. Huyo mchawi ananyeshewa mvua na anateka maji anakunywa, si ni Mungu huyo? Tuwe na hiyo roho wapendwa, tuwe na hiyo roho wapendwa, tupendane. Hata ukikosewa usiangalie yale makosa, angalia ule wema ambao Mungu amekutendea. Bwana asifiwe. Nakwambia tukifanya hivyo, ukifungua biashara wateja wanakuja wenyewe. Una haja hata kuja kuombewa hapo. Inaenda tu biashara, wateja wanakuja kukuja. Ukiweka mgazija mahali wateja wanakuja. Kiswenya wanakuja. Matere wanafanya nini? Mapenda ukiweka wanakuja. Ukienda kutafuta kazi unapata kazi. Bwana asifiwe. Lakini kama hutasamehe, wacha nikwambie, wewe ni storehouse ya mabaya yote ya kila namna. Hata ukishuhudia kila siku utakuwa unashuhudia vile shetani amekutendea mabaya. Unajua wewe sikizanga tu mtu akishuhudia, na wacha ile ushuhuda ya bandia ati mimi nashukuru Mungu, kila nikiingia naona mkono wa Bwana, kila nikitoka naona mkono. Uliona wapi wewe? Uliona wapi wewe? Nikiingia, nikitoka naona mkono wa Bwana, nikiingia umeuona wapi? Kwani wewe ni Nebukadneza? Kwani umekuwa Nebukadneza? Aliona menemene na nani? Si Peres. Peres.
Kucha huku la. Mungu anasema umpa mja wake usingizi mzito mzito mpaka akigeuka hivi kumekucha kusacha. Hapa nikiuliza ni wangapi hapo lala usiku, utasikia tu story hapo kwa ajili ya hasira. Na ndio sababu unaona wazee hawako kanisani wengi. Ndio unaona Bwana asifiwe. Ah, unasikia amen ni moja hapa. Ndio unaona kanisani hakuna wazee. Wazee wanaangalianga qualityness ya mwanamke. Akikuangalia kesho atakwambia usiende kanisani. Kama hiyo kanisa mnafundishwa hivyo, usikanyage hiyo kanisa. Sikia mama anakwambia mzee amenizuia leo nisiende kanisani. Si mzee amezuia, amezuia tabia ile uko nayo. Matendo, tazama matendo, matendo. Ha, hapo sasa, hapo sasa, tazama matendo. Wakristo wazee wamekuwa wachache makanisani. Wazee, kama wewe ni mzee, inua mkono juu. Nitakutala 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12. Hebu mama, inua mkono kiroho safi. Asi tosha. Hata wengine wako inua mkono. Una relate namna gani na mzee wako, mume wako, watoto wako, majirani zako? Hiyo ndio itafanya maandiko anasema watazamapo matendo yenu wamtukuze nani? Baba yenu aliye. Kesho atakwambia twende huko. Bwana asifiwe. Naweka chumvi nyingi kwa chakula, ukiulizwa wewe, si bora ushibe, kula. Maana kama maziwa kwa jiko na ako kwa TikTok, inafura na mage. Mzee akiuliza vipi? Ah, maziwa ilimwagika tukunywe chai rangi. Biblia inasema tushukuru Mungu kwa kila jambo. Wewe mzee unafikia atakuja kanisani. Tunataka wazee makanisani. Tunataka wazee kanisani. Kama wewe ni mama na uko hapa na mzee wako hayuko hapa, chukua hatua ya kuangalia matendo yako. Nimeona hapa watu wakiimba, nimeona hapa watu wakiimba, nimeangalia tu, tazama matendo, nikaangalia matendo, nikapimanisha, nikalenga, nikaona haya matendo hayapendezi. Mungu amani awabariki sana.